OSTV kwa ajili yako.
Yes, another big time. Tumesomana na kukutana kupitia mchongo wa OSTV Tanzania. Mimi naitwa Professional Info Quick Time, Mohao Hunter Das Maswag Dem. Big shout sana kwa watoto wazuri ambao wananitaga B kwa sababu ni finest of LD. Another exclusive interview. Bina wala tujasomana hapa. God ame bless, tunakutana tena au sio? Inaitwa OSTV Tanzania. Fanya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ukae katika list ya Wanyamwezi ambao wamefanya hivyo. Usisahau kutufuatilia kupitia platform za mitandao ya kijamii, inazungumzia social media, Instagram, Twitter na Facebook. Tunatumia username ya OSTV TZ, au sio? Nipo na Mnyamwezi hapa, naweza kusema rasta hivi na vitu kaa hizo. Oh, ni aje man?
Shwari vipi?
Tuko sawa?
Tuko sawa mzee.
Young Nay Chuchu.
Melaki ya boom skinny pum pum.
Eh?
Iye mwanangu.
Eh bana, niko na Mnyamwezi mnyama kabisa anaitwa Young Nay Chuchu. Eh bana, tuanzie hapa katika title. Kwa nini unaitwa Young Nay Chuchu?
Young Nay Chuchu, jina langu naitwa Nathan. Lakini kuna mida fulani hivi kipindiko cha nyuma kuna mwanangu mmoja alikuwa anaitwa Kimodo. So akawa anapenda sana kuniita Young Nay. Afu hiyo Chuchu imekuja badala ya unajua kuna mtu amebarikiwa kuwa na nyota fulani hivi, unajua ya mabiebie. So ko ikaja ile Chuchu, mzee wa Chuchu, yani unajua ile, ko ikabidi tu ni bless Young Nay Chuchu. Ya, lakini sasa hivi tume change Young Nay Chuchu, tunatumia Nathan. Ya
Ile yenyewe sasa ya wazazi.
Nathan.
Kwa hiyo Nathan tunaitumia hadi katika harakati zetu za muziki.
Music ya.
Mzee baba, mimi nakufahamu wewe ni mmoja kati ya wasanii wa Bongo Flava kutokea Mtwara Town na kusini kwa ujumla, au siwe? Sasa hivi harakati zinaendelea sehemu nyingine, lakini pia wewe ulikopo unasimama as a comedian, au ushasoma eh? Au ulikopo unapiga na mwanao Kimodo ya Kimodo Ferrari. Vipi sasa hivi tunapiga miguu yote au?
No, sasa hivi hatupigi miguu yote. Sasa hivi tumehamia huko katika mziki, unajua kwa sababu tangia nimetoka Mtwara kuelekea town nimekaa mbali na mwanangu, unajua ile. Alafu pia kule niko mwenyewe na huku pia yuko mwenyewe. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kukutana na kufanya vile vitu ambavyo tulikuwa tunafanya kitambo. Kwa hiyo kila mtu sasa hivi anafanya harakati zingine. Kwa hiyo sasa hivi nasimama katika mziki tu peke yake.
Kwa hiyo bila Kimodo wewe hauwezi kupiga harakati za comedian.
No, sio hivyo. Lakini unajua kwamba ile issue ya comedian ilikuwa ni ya Kimodo. Umeona eh? Kwa mimi nilikuwa namsupport mwanangu. Umeona? Kwa nilivyotoka hivi, kwa ndo maana mambo akawa sasa hivi hayaonekani tena. Ya.
Ila kule ujue ulipata sana umaarufu kuliko muziki. Sijui kama nipo sahihi kwa hilo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli kwa sababu clip zilitembea sana, sana sana sana. Unajua unaweza ukakaa labda sehemu ukamwonyesha mtu, oh, mwanangu umeona hii clip? Ah, mwanangu kumbe ulifanya wewe hii? Nikamwambia ya, kwa hiyo zimeenda sana sana. Ya, zimeenda sana.
Unafikiria labda siku moja kurudi kupiga ile michongo ya uigizaji kwa engo ya kuchekesha na vitu kama hizo? Au sasa hivi tumetua kabisa yani?
Pale atakapohitaji mwanangu tuendelee kusapotiana, ninafanya kwa sababu yule ni mwanangu afu tumetoka mbali. Kwa kama atahitaji tuendelee kufanya kile kitu, naweza nikamshika mkono tena tukafanya kile kitu.
Bana, tunapiga game ya Bongo Flava na vitu kama hizo kama tulivyozungumza mwanzoni pale. Wewe ni mmoja kati ya wasanii kutokea Mtwara Town, Gay City aka Korosho Land na kusini kwa ujumla, au sio? Sasa hivi makazi tumebadilisha, tuko kipande cha Dar es Salaam, wenyewe wanaita njia panda ya Ulaya pale. Utofauti kipindi unapiga game ya music ukiwa Mtwara na sasa hivi unapiga game ya music ukiwa Dar es Salaam, kuna utofauti gani ambao wewe unakutana nao?
Utofauti upo kwa sababu unajua kule town kuna ushindani mwingi sana, unajua Kuna watu wengi sana ambao unajua kabla ya kwenda huko, labda kipindi niko Mtwara nilikuwa nasema mimi na uwezo, unajua na uwezo wa kuimba, na uwezo wa kufanya yani hivyo, lakini kwamba nilivyoenda kule town nikakuta kabisa kuna ushindano, ni kuna watu wanafanya mziki na kweli yani unaweza kusema da kweli, yani kwamba huyo mtu tunaweza tukapambana katika mziki yani hivyo. Kwa changamoto zipo na Kule unabidi utulize akili, uandishi mzuri, umeona. Ko iko hivyo bro. Yeah.
Ulichojifunza?
Nilichojifunza uandishi. Unajua kwa sababu sasa hivi kuna ngoma kali sana ninazo ambazo kiukweli nimetumia uwezo mkubwa sana kuandika, nimetumia uwezo mkubwa sana kukaa chini na kufikiria uandishi unakuwa vipi, umeona eh? Mziki uko vipi, umeona. Kwa ni vitu vingi sana najifunza sana sana tena sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea kuviweka kichwani, naendelea kuviweka sawa. Yeah.
Na lengo kubwa la wewe kutoka Mtwara kudrop pande za Dar ni michongo tu ya music, au sio? Au kuna harakati nyingine ambazo zilikupeleka town?
Ni mchongo wa music, kwa sababu niliona kabisa kwamba nikisema nikae Mtwara nitafahamika tu Mtwara, umeona. Lakini mimi nina ndoto bro, umeona eh? Ndoto zangu sio kufahamika Mtwara tu, umeona, nataka nipenye. Kwa inabidi nifanye nini? Inabidi nisogee sehemu ambayo njia panda nini haya.
Ya Ulaya.
Kwa hiyo nikaona subiri nisogee. Kwa hivyo tumesogea, namshukuru Mungu, mambo yanazidi kwenda fresh. Nahisi mwezi wa 11 tunaanza kuachia track.
Okay. Hizi harakati za kudrop pale town alafu kuna washikaji kibao zimewasaidia, yani wametumia kama fursa hivi mara baada ya kugonga hodi katika mageti ya watu na kusapotiwa. Moja kati yao ni mshikaji wetu Ibra, au sio, kutokea Konde Gang, akajisogeza kwa Harmonize yule pale amevutwa na wengine kibao. Kwa upande wako wewe vipi? Unaenda umekomaa mwenyewe au tayari tushapiga piga hodi katika mageti ambao kwa watu tunaamini wanaweza wakatuvuta na kutusaidia?
Kwa sasa hivi bado sijapata management, lakini mimi mwenyewe ndo najisimamia, kwa sababu unajua town ukifika kule huwezi ukakomana mziki tu peke yake, umeona eh? Lazima utafute misha nyingine ufanye, ukishafanya upate kile chochote kitu, uende studio ufanye kitu hivyo. Kwa hiyo bado management sijapata na bado sijagonga hodi kwa labda Harmonize, kwa sababu mtu wa nyumbani bado sijaenda na kumtafuta nini, lakini mimi mwenyewe ndo najisimamia. Yeah, lakini na imani ipo siku nitapata management ambayo itakuwa yuko poa zaidi, kwa sababu na imani kabisa kwamba mimi na uwezo mkubwa, nafanya kitu kizuri sana.
Zile studio session za kwenda baadhi ya studio za town vipi, ushakutana na watu ambao tayari wana majina katika game ya Bongo Flava na Bongo Hip Hop kibongo bongo?
Yeah, nishakutana nao.
Kama
Nishakutana na Mario, nishakutana na msanii mmoja anaitwa aloimba Niokoe. Niokoe nani yule? Anaitwa Fobi. Yeah, nimekutana na Fobi studio tofauti tofauti, wasanii wengi tunakutana nao, lakini pale pale pia natumia fursa, bwana bro, mimi nafanya hivi na hivi, ah mdogo wangu kweli fanya hivi fanya hivi fanya hivi fanya hivi. Kwa hiyo ni vitu vingi sana kwa najifunza. Yeah, ni vitu vingi sana kwa najifunza brother.
Na connection inaanziaga mdogo mdogo.
Connection anza mdogo mdogo.
Studio zipi kubwa ambazo tumeshawahi kutembelea pale town?
Kuna mmoja anaitwa Jobrez amefanya track ya Zemafic Passenger in Bobo. Nimeenda kwa Bani, ya nimeenda kwa Maneke. Ya
Kwa hiyo katika madudu ambayo yako store kutoka kwako, tutarajie kutoka katika mikono ya producers ambao tayari washajitengenezea platform, wana majina makubwa.
tutumaini hivyo, yani ni uhakika.
Are you sure?
Ni uhakika brother. Ni uhakika kabisa. Ya, ni uhakika.
Vipi kuhusiana na collaboration labda kwa wasanii ambao mkutana nao kule, wawe na majina au wasio na majina, katika hizo track ambazo uko nazo?
Kolabo nimefanya na wasanii wawili. Umeona, mmoja ni underground, ni wa kike, lakini anafanya mziki mzuri sana sana, anaitwa Linda. So hivyo kwa tunafanya mziki ambao inabidi tutafute zile Connection, collab ili mziki wetu uendelee kusogea zaidi. Yeah.
Story kuhusiana na bidada Linda, amesomea ni muziki chuo cha sanaa Bagamoyo.
Ndio.
Ukaribu wako na wewe unatumia vipi? Yeye tayari ni professional, anajua anachokifanya. Ushanisome kwa sababu nimesikia ni manzi yako.
Da, ya ni mtu wangu, ni mpenzi wangu, nakaa naye pia ni mtu ambaye anajua sana mziki.
Wewe unamtumia vipi
Namtumia kwa vitu vingi sana. Vitu
katika engo ya muziki? Sasa yeye tayari ashakalia mpaka kipande fulani hivi cha darasani, yani anaijua ile game ya music, au sio? In and out. Kwa upande wako wewe katika engo ya muziki unamtumia vipi?
ya kuna vitu ambavyo tuna saishana, unajua kwamba Nathan, hebu hapa badilisha, fanya hivi. Na kweli ukiangalia ni kweli, umeona ni mtu ambaye mimi sijaenda darasani na kusomea mziki, ila yeye ameenda darasani amesomea mziki na mziki anaujua. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu vingi najifunza kutoka kwake, na track ambayo nimefanya kiukweli, na ndo track ambayo nataka niachie. Yaani track ya kwanza ambayo nitaiachia nitakuwa naye ni track moja ambayo ni kali sana ambayo amefanya Jobrez. Kwa ni track moja ya kwenda, na imani kwamba Mtwara akisikia hiyo ngoma ataona da kweli. Yaani wataona kabisa kwamba kwa nini nimetoka Mtwara kwenda Dar. Umeona eh? Kwa hiyo ni track moja ambayo ni kali na ambazo zinakuja ni kali zaidi. Kwa hiyo sasa hivi inabidi tupambane tufanye mziki wa Mtwara uendelee kuwa juu.
Ugumu gani ambao unakutana nao, yani wewe na manzi yako Sefu anaita Peace, wote mnapiga harakati moja, wote wana muziki, ushanisoma. Kuna ugumu gani ambao mnatokea hapo katika mahusiano?
Ugumu upo kwa sababu yule ana connection nyingi sana tofauti na mimi, kwa sababu mimi nimemkuta kule, afu na yeye studio nyingi, na sikufichi, yani studio hizo nyingi yani ambazo za hao watu maarufu, yani yeye ndo anakuwa anipeleka, kwa sababu ni mtu ambaye amefanya kazi nyingi lakini bado hazijatoka hivyo. Kwa ugumu kama hivyo, unaweza usiku labda mmepoa mmelala, anaweza kapigwa simu labda saa 6, umeona, oya hem njoo ufanye unajua ile ufanye ya kwa hamna bwana, usiende. Lakini kuna vitu vingine na basi tusindikizane, kwa sababu ni mama mtu, unajua ya afu ukizingatia ni bibi mkali, kwa hiyo lazima mtu wa kiume kidogo uwe na wivu ya, lakini kwa sababu ni kazi, unaona kabisa kwamba hii ni kazi sio mbaya, kwa hiyo tunasindikizana hivyo tunaenda kufanya kazi.
Okay. Kwa hiyo kwa maana hiyo wewe kutoka Mtwara kusogea Dar es Salaam, tunakubaliana na ile kauli inayosema kwamba ili utoboe kimuziki au katika engo ya sanaa lazima ufike Dar es Salaam. Japokuwa historia inatuonyesha kuna wasanii ambao walitoboa kupitia tu wako mkoani. Kuna jamaa anaitwa Maro alitokea Iringa, Bembeleza ikahit, Mnyamwezi Bele 9 alitusua kutokea kwao Morogoro. Wewe unaichukuliaje? Lazima tusogee Dar ndio tutusue au tunaweza tukabaki mkoa and then tukapiga vitu vikali and then tukatoboa?
Yani kwa mimi ninavyoamini, unajua kule ndo kila kitu, unajua kule ndo kuna mziki ambao unajua maproducer wote wakubwa hapo kule, japokuwa huku Mtwara wapo maproducer wakali, umeona lakini pia kama unahitaji kufika mbali unabidi usogee sehemu ambayo kuna mkusanyiko wa watu na ni center. Unajua town ni center ambayo kwamba ukiachia track ambayo ni kali inaenda, unajua kuna kwa sababu kuna vitu vingi sana kule, kuna media nyingi, kuna vitu yani kwangu mimi naona kabisa kwamba kusogea town, na kama kweli una nia kufanya mziki ambao ni mzuri, na imani kwamba utafika.
Medias.
Cha msingi ni kukaza tu, kwa sababu uwezo ukasema mimi na uwezo wa kuimba, nikifika town chapo tunaweza nikatoboa, haiko hivyo. Kwa hiyo cha msingi ni kukaza moyo, cha msingi ni kupambana, kuandaa mabomu ambayo ni makali ili uendelee kusogea bro.
Mtwara ilikuwa ni rahisi sana yani kupata nafasi kuperform katika matamasha makubwa hapa, au sio? Yani moja kati ya wasanii ambao walikuwa wana perform katika matamasha ambayo yanafanyika Mtwara na mikoa jirani ya Mtwara ni wewe. Ushanisoma. Kipande cha Dar es Salaam vipi? Tunapata nafasi au hawatujui tena mpaka tuhangaike sana? Mpaka tuambie tuimbe backstage, imbe kidogo kwanza.
Kwa Dar bado Sijapata hizo nani, lakini kuna vimeo ambavyo navipiga ambavyo hata huku Mtwara nilikuwa navipiga kama karaoke, umeona eh? Na sehemu kama mbili za kufanyia kazi kwa ajili ya karaoke, lakini katika zile stage kubwa bado ya, kwa sababu wewe mwenyewe unaona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo bado havijakaa sawa, umeona eh? Fiesta bado, sijui nini bado, yani vitu kama hivyo, yani vitu vingi vingi havijakaa sawa kwa kule town. Kwa hiyo tunasubiria, yani kwamba na imani kwamba kama ikitokea hiyo chance nikienda, na imani nitapata nafasi kwa sababu na uwezo. Yeah bro.
Nikikupa nafasi waambie kitu wasanii wa game ya Bongo Flava, Bongo Hip Hop kutokea kusini kwa ujumla na Mtwara, ushanisome ushauri wako wewe kwa experience, the way vile sasa unapiga game kutokea Dar es Salaam, lakini pia unaifahamu game ya Mtwara kwa ujumla. Wewe unawashauri nini? Au industry yote plus producers wote?
Mivimbo, yani unajua Mtwara tuna mivimbo sana. Sikatai, yani hata mimi mwenyewe nilikuwa navimba sana Mtwara, unajua.
Eh?
Yani uvimbiana, yani tunavimbiana sana unajua. Afu kila mtu anajiona kwamba yeye yuko juu kuliko ya mwenzake. Kwa hiyo kitu kama hiko kinakuwa kipendezi. Kwa hiyo nacho waomba wasanii wenzangu wa kusini, tuendelee kufanya kazi, tuwe na ushirikiano, umeona eh? Kwa sababu mziki hauendi bila ya nidhamu, mziki hauendi bila ya kuwa na heshima, umeona. Kwa nachowaomba wasanii wa kusini waendelee kuwa, yani wawe na nidhamu, kuvimbiana kusiwepo, unajua ya kusiwepo. Na imani tutafika mbali, kwa sababu na imani Mtwara kuna wasanii wazuri, yani wengi, kwa sababu hata mwenyewe nilivyotoka kuna wasanii ambao nilikuwa mwenyewe nawasikiliza na mwenyewe nilikuwa nawapenda, da kweli huyu jamaa anajua, huyu jamaa anajua. Lakini tukivimbiana kila mtu akawa anajua kuliko mwenzake, hatufiki. Kwa hiyo cha msingi ni ushirikiano tu sisi wenyewe. Yeah.
Kule town wasanii wa Bongo Flava, wasanii wa Bongo Hip Hop ambao mna represent kusini mupo wengi, au sie? Kuna Gitaa, yupo Nino na maraia wengine, kuna producers kibao ambao wapo kule kina Jambito na vitu kama hizo. Mnakaa umoja kenu labda ambao mnakutana mkashauriana mkasapotiana, au kwa sababu ndo mjini tena kila mtu na lake
Kiukweli labda niongelee katika wasanii ambao tuko kule. Ukimzungumzia Jamu, ukimzungumzia Gitaa, sawa, au ni wasanii ambao tunakutana. Yaani haiwezi kapita wiki bila kukutana nao watu. Umeona eh? Pia nimefanya track na Jamu, umeona eh? Kwa tunakutana. Stable alikuwa kule lakini amerudi huku, umeona eh? Kwa tunakutana, yani lazima tukutane. Yani kukaa mbalimbali bila kuchekiana inakuwa ni uongo, kwa sababu ukizingatia mimi kabla sijaanza kuimba na kujulikana hapa Mtwara, kuna watu kama wawili hivi unajua ambao washakunisikia, kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana kuimba. Yani napenda sana kuimba nyimbo za wasanii, yani wasanii ambao walishaenda, yani kama cover, umeona Beach Fire pale kitambo hicho tulikuwa tunaimba.
kama cover hivi?
Kwa mtu wa kwanza kuniona alikuwa ni Blaza Blacks, kama nakumbuka. Alikuwa amekaa counter pale, mimi naimba pale jukwani, akanivuta, mdogo wangu unajua kuna ngoma? Nikamwambia bro, mimi sina ngoma. Kwa nini sasa? Nikamwambia bado tu yani sijafikiria, lakini hivyo yani. Nikamwambia mdogo wangu una sauti sana, hebu fanya uje studio. Nikamwambia basi fresh bro. Kwa huyo alikuwa wa kwanza, akaja Jamu, akaja Blaza Mpiko, yani wote mimi nawakumbuka. Kwa ni watu ambao wamenisaidia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu nilikuwa na kipaji lakini nilikuwa naandafia kwamba bwana mimi sibidi nikomae, kwa sababu Mwenyezi Mungu mimi amenibariki vipaji kama vitatu hivi. Umeona, naimba, na dance, naigiza. Kwa hiyo mimi akili yangu yote kipindi kile ilikuwa na kwenye masuala ya kuigiza. Umeona? Lakini baza zangu ambao muziki wanaujua na jinsi siku nilivyoimba kwa mdogo wangu una kitu, na kweli nilivyoacha track ya kwanza na ikaenda mjini kwa hapa Mtwara. Kwa hiyo niko na ya kumbe mimi mwenyewe nina kitu. Kwa hiyo pale mwenyewe nikaamini kwamba nina kitu ambacho Ninacho. Kwa ndo mpaka sasa hivi bro, Young Nay Chuchu anafahamika mkoa na bado nahitaji tena kufahamika zaidi, kwa sababu ndoto zangu mimi sio kufahamika Mtwara tu, huko wanifahamu. Ndio maana nikasema Mtwara tayari. Kwa hiyo cha msingi kuaminisha watu wa Mtwara, subiri nisoge mbele. Umeona? Kwa hivyo bro, lakini nimekaa kimya kwa muda mrefu, lakini niwaambie tu mashabiki zangu kwamba soon mwezi wa 11 tunaachia track. Ya, tunaleta track kama mbili hizo kwa mfululizo kwa asila. Moja tutafanya video, nyingine tutaachia audio. Ya.
Moja kati ya njia ambayo inasaidia sana mtu mizigo yake ikawafika kwa walaji kwa njia rahisi ni mitandao ya kijamii. Ushanisoma? Sasa hivi tunaishi katika dunia ya utandawazi, globalization wanasema. Vipi kwa upande wako wewe, unatumia vipi mitandao ya kijamii upande wa Instagram, YouTube na vitu kaa hizo kwa ajili ya kusambaza kazi zako?
Natumia vizuri kwa sababu kule ndo kuna kila kitu unajua. Kwa kule natumia vizuri. Cha msingi kule ni kujua unafanya nini ili mashabiki zako wale usiendelee kuwapoteza, mashabiki zako waendelee kuwa na wewe bega kwa bega. Umeona? Kwa hiyo natumia vizuri sana mitandao ya kijamii kuaminisha mashabiki zangu kwamba bado nipo na bado kuna vitu vizuri vingine vinakuja. Yeah.
Ushaifuatilia kidogo sasa hivi game ya Mtwara Mtwara?
Naifuatilia ijapokuwa sio sana, lakini unajua kuna wasanii ambao mimi nilikuwa nao bega kwa bega kwa hapa mkoa. Kwa kuna zile wakiachia ngoma wananitumia linki, wananitumia naisikiliza, hapo vipi Young Nay, bro ngoma kali. Kwa kuna ngoma zingine mpya mpya nazisikia sikia ambazo hao wasanii wenzangu wanakuwa wananitumia. Yeah. Kwa game ya Mtwara Mtwara japokuwa sio sana lakini naifuatilia. Yeah, naifuatilia.
Haina noma, labda katika personal life sasa hivi naona tumeweka rasta, before tukuwa nazo hizo. Kwa nini mzee rasta?
No. Unajua kabla hata sijaondoka Mtwara nilikuwa na dread bro. Yeah, nilikuwa nazo dread lakini zilikuwa ni fupi. Lakini sasa hivi ndo kama hivyo mkongo umedondoka. Lakini tangia kitambo tulikuwa nazo blaza.
Hii ilikuwa ndoto yetu long time kuwa na rasta au fashion it?
Unajua msanii ni kujibrand. Msanii lazima una muonekano, msanii lazima utishie, mtu ajue da kweli. Unajua msanii sio lazima uimbe. Unajua kuna sehemu zingine ukipita unajua huyu mshikaji huyu anaonekana msanii. Yaani ushajiuza tayari kwa watu kwamba wewe kwa brand. Yaani msanii kitu ambacho kinaweza kukubeba ni brand. We uko vipi? Unaishi vipi? Kwa hivyo blaza. Kwa ukonga huu ushadondoka kwa sababu ya brand.
Ushadondoka.
Blaza.
Haina noma mwanangu, tumpige story mbili tatu, tumebumiana nini, imekuwa kinyamwezi au sio? Lolote ile la kumalizia kwa mshikaji ambaye anakuangalia, labda ushauri tumeshindwa kuulizana hapa au sio, kwa producers, kwa wasanii wenzako, mashabiki na vitu kaa hizo ambao wanakuangalia right now kupitia OSTV Tanzania.
Labda nianze kwa mashabiki. Kwa sababu na uhakika kwamba Mtwara nilikuwa na mashabiki wengi sana ambao walikuwa wananikubali. Na kiukweli nahisi kwamba waliona huyu jamaa mbona kimya kimya sana vipi? Lakini kwa sababu leo nimekuja Mtwara naonekana katika OSTV, labda niwaambie kitu kimoja kwamba soon tunatoa ngoma kali. Msife moyo, msione kimya kwamba kwa nini huyu jamaa amekaa kimya, labda harakati nini ameacha. No, siwezi kuacha mziki. Kwa tuna mambo tunaweka sawa sawa, yakikaa sawa tunalipua bomu. Kwa kama nilivyosema mwezi wa 11 lazima niachie ngoma. Kwa ndo tunarudi kwa namna hiyo. Yeah.
Hivi kwa nini yani mashabiki zako wengi sana wanawake? Umewaza?
Kwa sababu ni mtu mmoja ambaye
Unapenda wanawake
hapana, sio hivyo. Ni mtu mmoja ambaye yani kwamba
au unawaimbia wanawake?
siwezi kusema naimbia wanawake tu peke yake kwa sababu
Ni kweli mashabiki zako wanawake wengi?
hapana. Hapana.
Haina noma.
Bana, anaitwa Nathan au sio? Kitambo tulikuwa tunamfahamu kwa jina la Young Nay Chuchu. Tumepiga naye story kupitia exclusive interview ya OSTV Tanzania. Shout out sana kwa director wangu anafahamika kwa jina la Faisal, kanyoosha kiroho safi kwa 100% ambazo zimekamilika na kupitiliza. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kupokea information mbalimbali. Inaitwa OSTV Tanzania. Mimi naitwa Professional Info Quick Time na Mohao Hunter Das Masag Name Pisikali zinanitaga B kwa sababu ni finest of D. Usisahau kutufuatilia IG, nazungumzia Instagram, username ni OSTV Tanzania.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.